Ya ile kazi. Pia Yesu, pia kipigia Yesu makofi mazuri kwa ile kazi ameifanya mahali hapa. Na kwa sababu ya hiyo tutakaa chini leo kama kamiti ili kazi ianze immediately na neema ya Bwana itutoshe. Na wale ambao bado hawajaona their promise ama their honor, kukuwa na hicho kipindi, na Mungu atatusaidia sana. Kwa hivyo wewe kaa tayari na pesa zako zile ambazo umekuja nazo. Wale waliamka asubuhi na wakalete hapa kwa ofisi, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe, na neema ya Bwana iweze kuwatosha. Mtaniruhusu kanisa leo tusikuwe na mambo mengi, ni kwa sababu ya mambo ambayo yaliyo hapa. Kuna mambo yaliyo mbele yetu mengi na nataka tukuwe na wakati wa kuyatatua. Inahusiana na progress ya kanisa. Na naomba Mungu by saa 8, Mungu akinijalia, saa hii tukiwa saa 6, nikuwe nimeshamaliza ibada, alafu tuanze hizo meetings na Mungu atatubariki. Kwa hivyo unaweza kuwa wewe ni mwimbaji, hautaambiwa imba hapa, naweza kosa kuitwa ushuhudie, lakini Jumapili ijayo tupo tu, tutaendelea na Mungu atatubariki. Nataka tuchukue Biblia zetu. Wageni nimewaona sana, wale umetembea leo. Mama Peter nimekuona, God bless you. Ni Peter ni nani? Mtoto wako anaitwaje? Bernard Kioko, Mungu akubariki. Tulikuwa hapa na umetolea ushuhuda. Tuliomba na Mungu akatenda jambo. Karibu sana na wageni wale wengine wote. Na kazi ambayo mama Eliza unafanya ni kazi very commendable, kwa sababu wale wa mama wote wamekuja hii kanisa wakiniambia nimetumwa na mama fulani anauza mboga ni wengi sana. Pigeni mama Eliza makofi mazuri. Sister pale umekuja ibada wiki yote nzima na wewe ni mgeni mpaka kesho ulikuwa na ukaniletea mama mwingine. Huyu mama amefika leo? Atafika tu, usijali. Nimekuona ukiwa sister wa ajabu sana, mgeni maeneo haya, lakini Mungu alikuongoza hapa. Tubarikiwe sana. Kwa hivyo nataka tuchukue Biblia tuingie kwa neno la Bwana. Tukitoka kwa neno la Bwana tutaweza kumalizia ibada pale, matangazo ni baadaye na kila kitu, lakini kwanza let us have the word of God. But before that, let us give our offerings as usual in the house of the Lord. Nataka tusimame sisi wote, ni kwa sababu kwanza ya matoleo, ili neno liweze kuingia mahali ambapo tumeweza kupanga vizuri. Tengeneza sadaka zako za fungu la kumi za shukrani na zile sadaka umepata kutolea Bwana, na umtolee ukiwa na furaha, ni kwa maana Mungu anapenda a cheerful giver. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe kwa sababu sadaka. Everybody stand, then have your offerings together ready with you. Wale mnatuma kwa simu, utauliza mwenzako namba yangu. Isipokuletea jina inaitwa Munuthi hapo juu umetuma kwake, kwa mwambie arudishe, huyu sio mchungaji, na Mungu ataweza kukubariki. Nataka uombee sadaka kwa dakika moja na uiombee. Itamkie kabla sijaiombea. Pray for your offering before I even pray for it. Ili niheshimiwe, haya ni kutema shaka, sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, haya ni kutema shaka, sawa sawa na wewe, Niongoze safari mbele nichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe. Sawa sawa mali mali hapa sikutaka ili niheshimiwe. Sawa sawa. Baba, sadaka hizi tumeshika na mikono zetu, zingine ziko ndani ya simu. Mwana wa Mungu, naomba kwa pamoja ukazibariki, ukazikubali. Mfalme wa amani, zikatusaidie zaidi kuja karibu na wewe. Tunapozitoa kwa madhabahu hapo, tunaamini ni mbegu huwa tunaipanda na itaenda kumea kwa wakati unaofaa. Asante Yesu, ni kwa sababu mwana wa Mungu umetuambia tutavuna kile ambacho tumepanda, na tuko tayari kuvuna. Mfalme, shinda kile tutapanda leo. Tusaidie kupanda kwa uaminifu na kutoa kwa njia ya uaminifu zaidi, tukijua kana kwamba ufalme wa amani, tukiwa na imani kutoka mbele na tutaweza kuhamisha milima ya magonjwa, ya shida, milima yote mbele ya maisha yetu. Kupitia hiyo, mwana wa Mungu, tuokoe, tutembelee, simama nasi na ukatuongoze. Na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Tuleteni sadaka hapa kila mtu. Pamoja na wewe, na wewe, mashaka sawa sawa. Kute mashaka sawa sawa. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Tuharakishe wale walio na bahasha zangu, njoni tuombe, tusipoteze wakati leo please. Just come. Tuendelee na kuabudu wakati wanakuja. Tuendelee na kuabudu wakati wanakuja. Just come, just come. Thank you, thank you. Just come. Toa shukrani zako. Kuna watu wametoka kwa simu, Mungu awabariki sana. Toa shukrani zako, toa tithe zako, toa sadaka zako zile ambazo umekuja kumtolea Yesu. Thank you so much. Wako Bwana uwe na Baba wa uzima, nasema ni asante kwa sababu watoto hawa tangu niwajue wamekuwa waaminifu. Nawe Yesu, niko na imani hautawaacha na hautawaacha. Kuna Kuna wale watu wanatoa katikati ya kupigana sana ndani ya roho zao. Kuna wale wanatoa baada ya kushawishiwa sana na dhamiri zao na Roho Mtakatifu. Kuna wale wanatoa mpaka hata mfalme wanatoa kile walikuwa nacho cha mwisho, kama yule mama aliyotoa peni mbili na ukamkumbuka. Naomba pia hawa ukawakumbuke kupitia utoaji wa leo. Kazi wanaofanya saa zingine sio kazi rahisi, ni kazi inagharimu energy yao, ni kazi inagharimu mwana wa Mungu akili zao. Wanapiga mahesabu ndani ya akili zao na zingiana, lakini zaidi ya yote wanakumbuka kuja kutoa fungu la kumi kwa njia ya uaminifu. Hiyo ni jambo la kushukuru sana mwana wa Mungu aliye hai. Nami nimewaombea hii wiki usiku na mchana, nikakuita kuwatangulia kwa makazi zao, na ninaamini kana kwamba umeshuka na umetenda hivyo. Wabariki usiku na mchana na kila wakati. Moyo wangu unawapenda zaidi. Wengine wameshajua kana kwamba wiki ya kwanza ya mwezi wa pili, mwana wa Mungu aliye hai, wanatoa sadaka ambazo za kuongoza hata mwezi wa pili. Na kupitia hiyo mfalme wa amani, naomba kwa kweli mwezi wa baraka kwao, ni mwezi wataenda kupata kile kitu wamekiomba muda mrefu. Huu mwezi wa pili kwa baraka, wasing'ang'ane na wasifanye kazi na walipwe bure, mapato yao yakaongezeke na ushindi ukapatikana. Na ni kwako Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Yote hapa ni kusalimia ninapopokea hii dhabihu. Sadaka ni ya muhimu sana wakati unaitoa kwa mikono ya mchungaji, ni kwa maana Mungu umemwaminia na sadaka zako naye anakuombea wakati ambapo unaenda kufanya zile shughuli zako za siku. May God bless you. Mungu awabariki. May God bless you so much. Upendo huu ni mkubwa. Wiki ya kwanza ya Februari, Mwisho barikiwe. May God bless you so much. Mungu azibariki na zikitumika hapa, baraka zikakuwe ndani. In Jesus' name. Amen. Maandiko ya Bwana yananiambia kana kwamba tutavuna kile tumepanda, na ninawaombea hilo ombi la kuvuna mwezi wa pili 2026. Mwezi wa kwanza unamaanishanga number one ama January unamaanishanga there is no any other God apart from God that we know, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Mwezi wa pili unamaanishanga a month of testimony, ama mwezi ambao ni wa ushuhuda. Nataka uandike mahali na unapotoa sadaka zako uzifuatiliange kupitia haya mambo nakwambia. Ushuhuda inamaanisha kuna kitu Mungu amekutendea ama ulimuomba mwaka jana na anatenda mwezi wa pili. Kuna kitu umetamani sana na unakipokea mwezi wa pili. It is a month of testimony. Bwana Yesu asifiwe zaidi. Na ni vizuri saa zingine unakuwa na hekima na Mungu anakuongoza hata ukitoa sadaka kama ile umetoa, unatoa saa zingine kulingana na hizi miezi. Unaweza sema mwezi wa pili nitakuwa natoa 200 mwezi wa pili. Ni kwa maana ni mwezi wa testimony. Kwa hiyo kila Jumapili unajipanga na sadaka ya 200. Unaweza sema kwa maana ni mwezi wa pili ni wa testimony, nitakuwa natoa 2000. Nitakuwa natoa 200,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kuna kitu unangojea. Sikiliza hii na uandike mahali na ikusaidie. Kwa maana kuna kitu ambacho unatarajia na testimony haikujangi. Testimony comes after you do something and then God does something to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishakuwa na hekima hiyo, mambo ya kiroho utakuwa umeshavuka hiyo mitego. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa umeshavuka kabisa na utapata ushuhuda mkubwa sana katika Yesu Kristo. Mimi niko na ushuhuda mwezi wa pili. Niko na sadaka nimejiandaa nayo mwezi wa pili. Kwa sababu nimekuwa nikiona Mungu na sitaki nisifanye kile nawaambia, mpaka nikuwe mtu wa kwanza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni ya maana zaidi. Na leo naenda kufunza kitu kinalingana na hiyo. Na nataka tuchukue Biblia zetu na notebook zetu Ukaniruhusu nikuletee neno la Bwana wakati kama huu, ni kwa sababu sitaki tupoteze wakati sana. Today nataka nikufunze kitu kinaitwa physical investment stroke spiritual investment. Hii iko sawa tu. Iko sawa sana. Physical investment stroke spiritual investment. Shamba omba kwa sababu ya neno.
Tuamini tunapoomba. Baba Mungu ishie, Mungu mwaminifu, mwenye nguvu zote, mamlaka na utawala. Nasema ni asante maana umekuwa mwaminifu tulipoanza ibada asubuhi, tumeona ukiwa upande wetu tulipokuwa tunaendelea. Imefika wakati na masaa ya neno kwa ajili ya mfalme tukapata chakula cha kiroho. Ninaomba jinsi umemwandaa mtumishi kwa kuleta mfalme neno lako. Nasi Bwana kama shamba ukatuandaa ndiposa neno lako litakapotua katika mioyo yetu, Bwana likanawiri kwa ajili ya kesho. Inuliwa mfalme, tawala pekee. Tumekupa anga ukamiliki kwa uwezo, mfalme wa kimbingu, maana wewe ndio pekee unastahili sifa na ibada. Unatosha na unaweza, na kwako mfalme, ninaomba na takuamini.
Amen.
Amen.
Nataka ushike kalamu lako na Biblia yako ili nikuongoze katika maandiko hapa. Utajisomea na utaona kile namaanisha, na Mungu atakubariki, ni kwa sababu haya ni mambo ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaposikia watoto wanyamaza, watulizwe vizuri. Sitaki movement, ndio tubarikiwe. Physical investment ni wakati ambapo umeenda ukainvest mahali pesa zako kwa plot ama ghorofa kama hili, ama kwa kazi ya kuuza hardware kama huyu wa hizi chuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaenda unanunua chuma physically, unazileta hapo kwa hardware, una invest hapo milioni 1, alafu unaanza kupata pesa polepole. Ile wakati utakuja ukufe uache dunia hii, watoto wako watainherit hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utapata wanakulia ile kitu mzazi aliinvest. Utajenga ghorofa kama hii na utaanza kuchukua pesa umeinvest hapo. Kuna kitu kimoja katika physical investment ambacho ni cha ajabu na ni hiki. Wakati ambapo unataka Mungu akusaidie ama wakati unapata pesa, saa hii tuseme uko na 7,000 kwa wallet, without any plan of investment, hiyo pesa ikiisha haujuangi, kweli ama si kweli? Uko na 3,000 na umetoka Monday ukienda kule unaenda nazo kwa mfuko na hauna any idea ya kuinvest. Hiyo pesa unapotoka nayo, tutaenda tukutane kwa barabara, uniambie tukae hapa tukunywe chai, 500 imeenda. Na huko umepanga tukunywe chai na ukutane na mimi, lakini 500 imeenda, unabaki na 2500. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kule, unaenda unafika town, unapata kiatu kazuri ka mtoto, unasema mtoto wangu anatoshea hii kiatu, unachukua 1,000 unanunua ile kiatu. Haukuwa umepanga, lakini umeona. Bwana Yesu asifiwe sana. Umebaki na 1,500. Unaenda masaa ya lunch inafika, unatamani samaki, na ukitoka nyumbani huko amepanga kukula samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na roho ikiitisha samaki lazima uipatie. 700 ya samaki inaenda, unabaki na shilingi ngapi? 800. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo 800 ndio fare ya kurudi kule umetoka, ama kama kuna gari umeweka mafuta. Unapata ile 3,000 ulitoka nayo kwa nyumba, you cannot show anything you have done with that money. Hallelujah.
Amen.
Hapo kuna mtu mwingine aliamka na 300 na 3,000 kama wewe, na hiyo 3,000 ako na investment plan na ako na account amefungua kwa sacco fulani, alafu amesema baada ya mwaka nataka hii account ikuwe na pesa na itachukua mkopo nifanyie kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akiamka Jumatatu hiyo siku, yeye elfu zake tatu zote zikiwa tatu amerusha kwa ile account. Haleluya. Huyo mtu amerusha leo pesa kwa account, mwaka ukienda kuisha ile 3,000 yake ataiona kupitia ile kitu alikuwa anataka kununua. Yule mtu hapo ana investment mind alikula kwa barabara akanunua viatu ni sawa na nini na nini. Mwaka ukiisha hawezi akaonyesha kile alifanya na 300 300 na 3,000. Hallelujah. So when you lack investment mind in you, utakuwa yule Mkristo wa kuomba na lugha, utakuwa yule Mkristo wa kupanda katoloni kufunga, utakuwa yule Mkristo wa kuamka mapema kuja kanisani, lakini wale watu ambao wafanyi hizo zote unafanya walikuwa na investment mind. At the end of the year, watu wakiangalia ile pesa waliinvest hapa ni hii 500,000, wewe utaangalia hakuna, na hapo utaanza kulaumu Mungu, utaanza kulaumu kanisa, utaanza kujilaumu, utaanza kulaumu watu ukiona wakiendelea. Kile ulikosa ni akili za investment. Sema amen. Mtu wa investment aangaliangi saa hii, anaangalianga miaka inayokuja. And that is why kuna long term investment na short term investment. Sasa leo nahubiri nini? Ngoja tu leo nikuhubirie hivi. Hii mambo mengine wachana kidogo. Utapona ndio, lakini ngoja nikuelimishe kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna long term na short term investment. Na any investor ajalishwangi na masiku ama miaka, asemangi ati na invest miaka 5 itakuwa ni only utasema wakapa wanasema namna gani kama ni mama. Ni only sijui ni nani wanawekanga pesa. Umeona watu wanawekanga pesa na wanagawananga end of the year. Umewahi kuona that is not investment. Tunatoa 7,000 kila mwezi na mwezi ikiisha tukiwa watu 10 kwa 7,000 kila mwezi, hiyo ni pesa ngapi? Eh? Ni 7,000 mimi natoa kila mwezi elfu ngapi? 7. Mwezi uko na masiku ngapi? Uko na miezi ngapi? 12. Sawa sawa. Si ni kweli? So that is almost 84,000. Piga tu hesabu haraka haraka. Msaidie wazee kuangalia cha. Chukua kalamu kama nini. Piga hesabu. Hiyo ni 84,000 per person. Tuko watu 10. How much is that? 840,000. Hallelujah. Tukiwa watu 10, mwaka mmoja tumetoa 840,000. Pale ndio kwa ni plot pesa ngapi? 500,000. Plot ya 500. Tumeenda pale ndio kwa kina Simon au watu 10. Tumewekelea plot mwaka mzima ya 500,000. Tumebaki na pesa ngapi? 340 balance. Si ni kweli? Aya, hao ni watu. Kuna wengine hiyo 840 wamekaa kwa mwaka kwa kikao na wakasema tugawane ile pesa tulichanga. Haleluya. Wagawane kila mtu apate pesa ngapi? 84,000. 84,000 iko na kitu. Any investment there? Kwa maana ni Christmas, bibi nywele, nguo. Mtoto wa kwanza nguo, viatu. Mtoto wa tatu viatu, simu. Mtoto wa nne nini? Nini. Ile 84 imeisha. Lakini huyu mtu alienda wakainvest mahali, miaka ingine 3 inakuja. Haleluya. Wamechanga 84 times 3. Hesabu ya haraka. Au tuatulie. Hesabu ya haraka. 84 times 3. Hiyo ni milioni ngapi? 2.5 million. Sawa sawa. 2.5 million mahali wanaweka pesa, wanaenda kwa hiyo sako wanapewa times 3 of their saving. Hiyo ni pesa ngapi? 2.5 times 3. 7.5 million. 7.5 million tumepewa ka watu 10. Baada ya miaka ngapi? 3. 7.5 ni ghorofa gani haitainuliwa na 7.5? Tutainua kama hii, tujenge rentals bedi sita, one bedroom, watu waingie waanze kutupatia pesa. Lakini wale watu wa kukusanya na wanakula the end of the year, kuna kitu wataonyesha. That is what is called investment yenye Wakristo wengi tumekosa. Guza mwenzako umwambie 2026 amka. Mfinye kidogo, mwambie 2026 amka wewe. Hallelujah.
Amen.
The book of Matthew 25 from 14. Soma kwa haraka. Mathayo 25 mstari wa 14. Na hiyo iko na chama ya wamama mapenzi kutuongoza. Haleluya. Saa hii wanaume wameshikishwa hiyo tabia. Pia wanaume wanasema wanagawana mambo ukiisha. A very bad manners. Kiwewe.
10 saba wanasaidika, watatu hawasaidiki.
Sasa hapo ndio shida mwendo. Mnasaidika mkuu wa huyu lakini watu wanane mkunywe maji. Mimi sijawahi ona mama ameweka chama akasaidia.
Mama, kama umeshasaidika na hiyo ya saba ya kila mwisho wa mwaka niambie. Inua mkono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema kwa haraka, angalia. Mathayo 25:14.
Maandiko inasema tena, ufalme wa mbinguni ni kama mtu aliyetaka kusafiri, naye akawaita watumishi wake na kuweka mali yake kwenye uangalizi wao.
Akaweka mali yake kwenye uangalizi wao. Tengeneza hiyo microphone.
Yes. Mstari wa 15 anasema mmoja akampa talanta 5,
Mmoja akapewa utajiri wa 5,000,
mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1.
mwingine 2,000, mwingine 1,000. Hao ni watu watatu.
Nasema kila mmoja alipewa kwa kadri ya uwezo wake.
Kila mmoja was given according to their ability. Na hiyo ndio shida kubwa kanisani, hatutoshani. Kuna mtu ambaye ameinuliwa kiwango cha mamilioni, mwingine kiwango cha mabilioni, mwingine kiwango cha chini. Maandiko yanasema according to their ability. Wa 5,000, wa 2,000 na wa 1,000. Angalia hapa.
Nasema kisha yeye akasafiri.
Kisha yeye akaenda.
Yule aliyepewa talanta 5 akaenda mara moja akafanya nazo biashara.
Ndio hiyo investment mind. Biblia inakubalia. Inasema na ufalme wa Mungu utakuwa na wale watu walio na investment minds. Jamaa aliyopewa 5,000 alienda akaweka kwa investment kwa biashara. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ufalme wa Mungu hautaingia watu hawajui kuinvest. Kwani wakati ile nguo ya Yesu alikuwa sulubiwa, alisulubiwa nayo? Faith alitolewa. Na baada ya kutolewa what happened? Si walipiga kura? Si ndio? Si walinunua? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akachukua 5,000 na akaziweka mahali akainvest. Endelea.
Nasema yule aliyepewa talanta 5 akaenda mara moja.
Mara moja without wasting time. Hakukula mikate kwa barabara, hakununua vitu zinaitwa impulse buying. Alienda mara moja kwa maana alielewa mpaka Mungu anatakanga mtu aliye na hiyo roho ya kuinvest. Niko na shida ya Wakristo wa sasa. Wakristo wa sasa hatujui kitu kinaitwa kuinvest, kuwekeza. Kuwekeza. Na ndio maana unaona tumeokoka, tuko na Mungu mkubwa, lakini tukiingia kwa wale tuko mfuko, sisi ndio wa mwisho. Haleluya.
Amen.
Tunakopa mpaka chakula. Tunakopa, unaenda kwa duka, imagine kwa kibanda kwa duka, ako na listi yako bili ya mwezi mbili ambayo ni 1,000. Sukari kimbia pale kwa fulani. Unga lunch, endeni mchukue tutalipa mwisho wa mwezi. Sukuma, mama wa kibanda ako na listi yako. Ah, huyo shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka mwisho wa mwezi ukifika unalipa 15,000, 8,500 za kulipa chakula. Uko na Mungu kweli? Uko na Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Ploti ni nini? Mavazi mazuri ni nini? Kama chakula peke yake tunaweka kwa mkopo. Kamata akili yako, sema kwa kuanzia leo. Wewe akili amka. Maisha haya sio yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Wa kwanza alienda mara moja na akawekeza mali. Wa pili, sasa wewe kama ni mtu wa kwanza jiweke hapo wewe. Wa pili.
Nasema yule aliyepewa talanta 2 akafanya vivyo hivyo,
Akafanya vivyo hivyo, akakimbia akawekeza.
akapata nyingine 2 zaidi.
Akapata nyingine mbili zaidi. That's what is called investment. Unaweka 2,000 hapa, kesho inakuletea 4,000. Si ni kweli?
Yes.
Unaweka 100,000 hapa, kesho kutwa inaleta 400,000 nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweka 500 hapa, kesho kutwa hizo sweets zinaleta nini? 1,000. Sasa kwa pamoja kweli?
Yes.
Unaweka 20,000 hapa, kesho kutwa inazaa inaleta 40,000. Why don't you want to risk? Why don't you want to risk? Kwa nini Wakristo wanataka kurisk? Saa ingine naendanga bank, napata mama mzee ama baba mzee wameshikana pale wanajaza loan ya milioni 3. Watu wazee sana. Unashindwa hawa si watakufa kabla walipe yote. Lakini they are risky. Sema risky. Wanataka hata kama watakufa katikati. Oh, na tisia kama ng'ombe tegemea kwa sha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikikufa, kwani hata ukikufa kuna shida? Yaani huwezi wekeza kitu ya miaka 5 kwa maana hapa katikati unaogopa unaweza. Kwani huyo Wakikuyu haya. Umeona ile biashara ya wanyama na Wakikuyu? Tena ni kwa meza, tena hakuna kuandikiana kwa meza saa hii. Lete milioni 3, milioni 4, wewe milioni 3. Unaweka kwa meza milioni 15 saa hii kwa meza. Lakini hao watu wengine kabla uwekelee 10,000, mpaka ulete ID ya mama yako, mpaka ulete title deed ya shamba ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Because you lack investment mind. Angalau tuko na Mungu mkubwa, lakini maendeleo ikiulizwa hakuna, kwa sababu tunaweza omba kabisa, lakini bila kuchukua hatua ya kufanya kitu, hiyo maombi inakuwa a delayed prayer. A delayed prayer. Maombi inafanyika vizuri wakati unafanya vitu vinaitwa actions. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Unaomba ununue gari, uko na hatua gani ya kununua gari? Mimi niko kuna benki, nimebaki nao miaka 3, nataka niende mahali pale ni riski, nipatiwe shilingi milioni 1, ninunue gari niliomba. Mungu anajipingi hivyo, lakini si you have nothing, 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 and then you pray na unakaa mahali pamoja unangoja Mungu akuje hapo. Na kwa Mungu utatoroka uachane na Mungu. God does not work that way. Sema amen.
Amen.
Mungu hafanyi kazi hivyo. Mungu anafanya kazi na watu ambao wanaweka matendo hapo ndani ya hiyo kitu unaombea. Haleluya.
Amen.
Watatu,
Mstari wa 18 anasema, lakini yule mtumishi aliyekuwa amepokea talanta moja.
lakini yule mtumishi alipata kamoja. Na watu wanawakanisa sana kanisani. The people with nothing like hawana maono, hawataki riski, wako tu, lakini mtu ni kichwa ngumu sana kiroho. Hata ukimwambia tufanye hivi tuvuke hapa hawezi. Anakaa anaelewa mambo, kumbe haelewi. Na hako hivyo miaka yote ni kudumu tu. Hata mkisema tufanye hivi kanisani ndio Mungu afanye hivi, hawezi kukubali. Huyo mtu maandiko inasema namna gani? Alipewa kamoja, na hata kamoja badala ya kwenda kuinvest, alienda akachimba shimo na akaweza kuficha mahali pale. Hiyo ndio shida kubwa sana tulio nayo watu. Nataka unisikie vizuri leo, nikusaidie. Sema amen.
Amen.
Hawa watu ndio wengi. Find the maturity in the Christian family. Unaona Mungu anajua kupiga tongues, kuomba na tongues zile kalikali. Lakini ikifika mahali pa kumanifest, huyo mtu ni negative. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu hata kuwa anapembeleza. Kama nimesema wazee wote ni suti na tai. Naona mpigeni Mwema makofi. Sasa nataka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hiyo kitu kidogo itakuwa tukijenga hii kanisa kwa maana tumejenga vizuri, tuweke TV kila mahali. Wacha nikwambie, tutaanza kuvuruta watu wa level hiyo.
Amen.
Ndio maana tutaanza kuvuruta watu wa level hiyo. Kuna mtu akikuja hapa ataangalia aone hakuna tiles, hakuna nani upepo, hakuna TV ya kusoma maandiko mahali pale, aone kiwango kitu kiko mahali pale. Lakini wanaona rise hiyo standard, hata wale watu wataanza kuingia hapo watakuwa wa hiyo level. Saa hii waambiwe uende kwa mtu akutumane na uamke na t-shirt na trouser, hata utapiga pasi, hata wewe utavuka geti ya kwanza uende State House tu kwa vile unataka. Lakini ukiwa na suti na tai pasi vizuri, umenyolewa vizuri na unashika simu ile na mkono, hata utaanza kukosa kitu ukiwa karibu. Ingia. Kwa maana ile level umeenda ni level ya huko. Akachukua talanta yake moja na akafanya namna gani? Sikiliza, soma pale.
Nasema alikwenda akachimba shimo ardhini
Akachimba shimo ardhini
na kuificha ile fedha ya bwana wake.
na kuificha ile fedha ya bwana wake. Wakristo wengi wa kweli. You are worth 100 bob peke yake. But that 100 bob you cannot invest in the kingdom of God. Physically you cannot even invest it. And then unatembea useme umeokoka. Nakwambia utabakia ule mtu ameokoka, lakini kola ya shati imemezwa na shingo imeisha. Unatembeanga na shati hapa hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatembea na kiatu pande moja imeisha. You cannot afford ile na shoe. Why? Kwa sababu kile kidogo uko nacho, badala neema ikutoshe na uweke mahali lete kitu, umeenda ukachimba shimo. Kuchimba shimo ni kukataa pale kwa mfuko. Hata kwa sadaka kuna watu wa sadaka. I'm a pastor, I know, I'm here.
Naonanga wale wametoa na wale hawajatoa. And I cannot summon you. Lakini huyo ni yule mtu alienda akachimba shimo na akaweka ndani na iko kwa mfuko. But you cannot give. Kuna watu ambao wana very good tithers here. Tither. Kwa maana from Monday to Saturday umefanya kazi. Hata kama ni tithe ya 154 unafaa kuileta, lakini kwa sababu hutaki, hiyo ni shimo umechimba na ukaweka ile sadaka pale, kumaanisha haitawahi multiply hata ukifanya namna gani, utakaanga tu hiyo maisha yako. Hiyo ndio huyo jamaa alikuwa alishika shimo na akazika ndani. Mjinga, wacha uone vile imeendelea.
Mstari wa 19 unasema
Angalia 19, kila mtu.
baada ya muda mrefu yule mwana wa wale watumishi akarudi na kufanya hesabu nao.
Baada ya muda mrefu yule bwana sasa akarudi afanye hesabu na wao. Nilisema watu wajiandikie mtoe chuma. Nashukuru Mungu wamerespondi vizuri. Na wale bado hawajatoa tutatoa leo. Sema amen.
Amen.
Kuna wale niwapigia simu wiki na leo mmekuja kumjipanga. Hallelujah.
Amen.
Kwa maana we are investing in the kingdom of God. Whatever we are doing, we are like sowing. Ni kama sowing. We are waiting to reap. Baada ya muda yule jamaa akarudi sasa.
Na kufanya hesabu na wao.
Na kufanya hesabu na wao. Kile unapanda ndicho utavuna. Sasa jamaa amerudi, aliyewapatia zile pesa. Amekuja kuangalia wewe ulifanya nini na kile nilikupatia. Mungu anaangalia, nilikuombea ukapata kazi, uliniitisha biashara nikakuwekea, ulisema unataka kwenda ng'ambo ukaolewa ukaenda. Ulifanya nini na hiyo ulipata? Maana unasema akarudi kuangalia ni nini walifanya na hiyo. That is what God is looking. Ulipokuja bado ukiwa mgonjwa ukapona, ulifanya nini na uponyaji wako? Ulipokuwa chini, maisha ilikuwa imekupiga, Mungu akakuinua. Nini ulifanya kupitia kuinuliwa na Mungu? Mngeshika hii neno mngewasaidia sana. Mngeenda nyumbani mkiwa watu wamebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyumba ilikuwa na shida, ukaomba Mungu kupiga magoti, akatengeneza akaleta amani. Ilipopata amani, ni nini ulifanyia Mungu yenye utani kupitia kuleta hiyo amani kwa maisha yako? Jamaa akafika, akakuja kuangalia ni nini mlifanya na hii hela.
Maandiko nasema yule mtumishi aliyepokea talanta 5 akaja, akaleta nyingine 5 zaidi.
Akaja akaleta times 2 investment.
Amen.
Zile tano alipewa, akamwambia ni ofisi, lakini sikuwa mjinga, nilichukua zile tano nikatengeneza zingine tano, zote 10 ni hizi. Aliambiwa namna gani?
Akasema, Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta 5.
Akasema
Tazama nimepata faida ya talanta 5.
tazama nimepata faida zingine tano.
Bwana wake akamwambia, umefanya vizuri sana.
Bwana akamwambia umefanya vizuri sana. Nani hapa Mungu anaweza mwambia umefanya vizuri sana? Umefanya vizuri sana. Kuna watu wangapi ma evangelist pia ambao wamepewa kipawa na Mungu, na Mungu anatarajia uende nje ukapande hicho kipawa kwa watu wanaopotea. Alafu Mungu anaporudi anaangalia anasema, nilipokupatia kipawa kama hiki ulifanya nini? Unamwambia Mungu, angalia Njoroge, nilihubiria Njoroge kutoka ndani ya umalaya, nilihubiria Kamau, nilihubiria Mtuko, hiyo ndio nilifanya uliponibariki. Akaamua umefanya kazi nzuri sana.
Umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu.
Mtumishi mwema na mwaminifu. Ni watumishi wangapi hapa?
Umekuwa
People are gifted. People are gifted highly na Mungu, lakini hiyo gift yao wamechimba shimo, wameficha ndani. Umefanya vizuri sana. Umefanya vizuri sana.
mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nami nitakuweka kuwa msimamizi wa vitu vingi.
Sikia, that is called multiplication and alive. Mimi nitakuweka nini? Mkubwa wa nini?
Wa vitu vingi.
Wa vitu vingi.
Amen.
And that is why unasikianga aliye na kidogo kitachukuliwa kiongezwe aliye na kingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana mtu ambaye amezoea kuinvest kwa Mungu, maandiko yanasema namna gani? Wewe ni mwaminifu na ni mzuri. Kwa hiyo hiki kitu hiki nimekupatia kidogo na umerudisha kikiwa kingi, nitakuweka ndani ya mamlaka.
Amen.
If there is no expansion in your ministry life, hakuna expansion in your physical life, in your spiritual life, jua ya kwamba wewe sio mtumishi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakuweka ukuwe mkubwa wa nini?
Wa vitu vingi. Kumaanisha ulikuwa na ploti moja na kuongezea tatu. Ulikuwa na hekima kidogo, nitaipandisha. Ulikuwa hauna hela nyingi na kuongezea. Sometimes it is not how much we pray, it is how we act in that prayer.
Amen.
How we act, actions. Ile neno ni lako kweli nguli, ni yenu. Umepokea kitu. Are you getting something? Not how much we pray, not how long we pray, but how we act toward that prayer.
Amen.
How we act toward that prayer. Nitakuaminia kwa vitu vingi, kwa maana umekuwa mwaminifu kwa hiki kidogo. Enda wapili akaamua namna gani?
Mstari wa 22.
Hao ni watu watatu kanisani, unafaa ujue wa viatu mahali wewe uko. Wapili akaamua
Yule mwenye talanta mbili naye akaja akasema, Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta mbili.
akaja akasema, uliweka tu mbili peke yake.
Tazama, nimepata hata talanta mbili zaidi.
Simusikie hii, tazama nimepata ngapi?
Mbili zaidi.
Mbili zaidi, kwa maana hii ni invested. Nimepata mbili zaidi. Endelea.
Bwana wake akajibu, umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu.
Bwana wake akajibu, umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu.
Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache,
Umekuwa mwaminifu wala kadogo,
nami nitakuweka kuwa msimamizi wa vitu vingi.
nami nitakuweka ukuwe msimamizi wa vitu vingi. Multiplication. Kukua tithe ni kitu ngumu sana kwa Mkristo yoyote, lakini ukishajua matunda ya tithe ni kitu inakuwa rahisi sana kwa Mkristo yoyote.
Amen.
Ile vita tithe inakupigania ni kubwa kuliko yale maombi na ombi ukiniona. I want to repeat that. The amount of prayer you pray Mungu akupigania, Mungu akupigania ni ndogo sana kuliko ile vita Mungu anakupigania kupitia tithe.
Fundi azime hiyo azime hiyo kompyuta, anatumia hiyo kompyuta yake, azime kabisa kompyuta yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vita zingine Damaris wangu hazitaki maombi. Some battles do not require prayers. Bwana Yesu asifiwe sana. Inataka matendo. Ana anaambia Mungu, nimekaa hivi muda mrefu, sina mtoto, sina mtoto, sina mtoto, na nimeomba usiku na mchana, nimechokwa na Penina, nimekaa maisha sio yangu. Ile siku Ana aliamka na akasema, na sitaomba hayo maombi. Alienda kanisani na akaambia Mungu, siombi hiyo tena, nimekuja nikuambie, ukinipa mtoto nitamleta kwa madhabahu. A short prayer but very impactful in the kingdom of God. Hiyo siku ndio alienda akapokea mimba. Unaweza shinda mlimani miaka yote, tunaweza shinda kwa maombi siku 7, fasting and pray, ile kavu hakuna chochote, lakini bila kuchukua hatua ya matendo, kanisa la waambia ni vile vile, hakutakuwa na mabadiliko. Sema amen.
Amen.
Wapili akaambiwa umekuwa mwaminifu, nimekuaminia, utasimamia vitu vikubwa. Hapa ni watu wangapi mnaweza aminiwa na Bwana msimamie vitu vikubwa? Watatu. Watatu.
Mstari wa 24.
Ishinde niangalie kila mtu.
Nasema, kisha yule mtumishi aliyepokea talanta moja akaja.
Yule wa siku zote ni kukavu, uchumi ni mbaya, hatuna chochote, mchungaji siuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimelipa renti jana, hii wiki kumekuwa kubaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu jamaa akafika, akapiga kichwa mbele na macho yote, akienda kumlaki mtumishi wa Mungu aliyemwaminia na kagonja. Akamwambia namna gani?
Akaja na akasema,
Akaja na akasema, sikia maneno yake.
Bwana, nilijua kwamba wewe ni mtu.
Bwana, excuse. Wale Wakristo wa aina hiyo, excuse. Nikuambie, kumekuwa kumedhuka, sio kuzuri, sijui kile kinaendelea. Pasa nielewe, elewa. Pasa elewa kanisa. Pasa elewa majira na nyakati. Juanga wakati uchumi ni mzuri. Akafika.
Akasema, Bwana,
Kasema Bwana,
nilijua kwamba wewe ni mtu mkuu,
Bwana, nilijua wewe ni mtu mgumu.
naye huvuna mahali usipopanda.
Haelewi. Kazi yake ni kuvuna mahali ya kupanda. Huyu ndiye huyo Mungu anamwambia, basta, understand. Unataka uvune chukua ya kupanda. Mkristo mjinga.
Na kukusanya mahali usipotawanya mbegu.
Na kukusanya mahali ambapo hukuwekelea mbegu.
Kwa hiyo niliogopa.
Kwa hiyo niliogopa sana. Niliogopa sana. Hiyo ni sauti ya shetani. Hiyo ni sauti ya shetani, by the way. Hallelujah. You cannot make me rich by tithing. Understand that, Church of God. You cannot make me rich through giving your offerings. You can't. This is a command from the Lord. Hamwezi kunitajirisha kupitia kutoa sadaka zenu. Hiyo nao mfute. Akikutoa fungu la kumi, unaona mtu wake atakuwa rich. Nothing like that. Mimi nikiwa kwa haya madhabahu hakuna kitu in my life, in my family nimefanya kupitia sadaka zenu. Nothing. Kama ni mradi kama huu, wazee wametoa 20, ni wale kutoa 20. Hallelujah. Kitu ikihitajika hapa, I am number one, they are number two. So we are all working in the house of the Lord. Hakuna kitu ni my life nimechukua sadaka nikajifanyia nikaona na macho yangu. Nothing. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hiyo mentality inakuwa ya kishetani, anasukuma kwa watu ndio wasibarikiwe. The time you are faithfully tithing here, mimi sibahatiki ama sifaidiki, faida inaenda kwako. Ukitoa tithe ya 100,000, usifikiri unaniletea nitajirike. Sasa wewe ndio umejipangia maisha ya 100,000 katika maisha yako. Sasa zile baraka ambazo utakuwa unabarikiwa na Mungu hazitakuja kwa Pastor Mwema, zitakuja kwa Pastor Evans. Ni yeye alitoa, sio mimi, alitoa kwa madhabahu. Na hata angeenda atoa kwa madhabahu nyingine, itakuwa the same. Mimi nikitoka hapa nikapeleke mahali na mimi nitakuwa si nitapelekea ule utajiri. Hawezi tajirika kwa sababu nilipelekea. Mimi ndio nitajipatia maisha mazuri. Kwa hiyo nyinyi wote msimame hapa na mchange kila mtu 10,000 10,000, mseme sasa hizo ni tithe zetu, sio kana kwamba ni nyinyi mnajipatia maisha mazuri, sio kwa sababu mnajipatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema niliogopa, wewe ni mgumu. Endelea.
Kwa hiyo niliogopa, nikaenda nikaificha talanta yako.
Kwa hiyo niliogopa. Nikaenda nikashika shimo nikaweka mahali pale.
Tazama, hii hapa ile iliyo mali yako.
Tazama. Kale kamoja nimepatia nimekurudishia miaka. Nikaambiwa namna gani?
Bwana wake akajibu,
Bwana wangu, sikiliza hapo sasa, huyo ni Mungu anaongea. Bwana yake akajibu akasema nini?
wewe mtumishi mwovu na mvivu,
Sikiliza. Ni wangapi saa hii? Hii neno la nihubiri unasema nimegongwa kwa moyo wangu, ni kwa vile neno linasema na mimi ni mpumbavu na mdhaifu, mvivu. Si umesikia na mbadiliko basi. Sio mimi unanifaidisha. Wewe mpumbavu na mvivu. Endelea.
ulijua kwamba ninavuna mahali nisipopanda
Sikia, ulijua kwamba nitasaidika.
na kukusanya mahali nisipotawanya mbegu. Vyema basi,
Vyema basi, ni sawa. Ni sawa, it is okay. It is okay. Kama uliona hivyo ni sawa sawa.
ingekupasa kuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nirudipo nichukue ile iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni hiyo talanta,
Basi hiyo kidogo aliyo nayo mnyang'anye,
mkampe yule mwenye talanta 10.
mkaongezee yule aliye na akazalisha zile nyingi.
Kwa maana kila mtu aliye na kitu atapewa zaidi
Kwa maana yule aliye na kitu ataongezewa zaidi,
zaidi, naye atakuwa navyo.
naye atakuwa navyo tele.
Lakini yule asiye na kitu,
Lakini yule asiye, sikilizeni hiyo, lakini yule asiye na chochote, hata kile kidogo alicho nacho, mtafanya kazi miaka yote without any enlargement, without any prosperity success.
hata alicho nacho atanyang'anywa.
Kwa sababu gani? Umekatalia kile kidogo Mungu anaitisha ndio upate kupanuliwa. Na ndio maana Kenya watajiri wanaendelea kuinuliwa, maskini kufinyika. Haleluya. Ukienda saa hii kwa mtu fulani tajiri na umwambie nataka kufanya biashara ya milioni 100. Haleluya. Atawekelea milioni 1 na wewe milioni 1. Matajiri wawili wataenda wafanye hiyo biashara ya Dubai. Lakini huyo milioni 1 huwezi kuja kuuliza kwa maana hauna.
Wewe utakimbia kwa maskini mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tajiri atakimbia kwa tajiri mwenzake. Na ndio maana unasikia hivi, hata huyo tajiri wanafanya hiyo biashara Dubai, atakuja hapa Joska aseme hii land mlinunua roho ilikuwa ni yangu na mkanunua. Kwa hiyo kale kadogo umefanyia wewe ukanunua hiyo shamba, itakuja inyang'anywe iongezewe nani? Simuelewa vile inamaanisha na mabadiliko. Kwa hiyo utakuwa hivyo siku zote, lakini yule atakuwa juu siku zote, kwa maana anajua how to invest. That is called physical investment. Hiyo inaitwa physical investment. Proverbs 21:20. Naona nitafunza spiritual investment on Sunday. Itakuwa continuation. Na hii yote inaanguka katika Greater Glory Season ya tatu. Tunaendelea yaani kusoma juu ya glory ile Mungu anaachilia kwetu mwaka huu 6. Na hiyo inaua pale wewe. Ile glory inakuja wakati wa 156. Ni hii ya kuinvest season 3. Kwa hiyo hata wale wanaotazama katika runinga, haya maneno ni kwa maana sana. Inasema nini? 21:20 Proverbs 20:21. Ni wapi? Imesema wapi?
21:20 ya Mithali. Maandiko inasema katika nyumba ya mwenye hekima
Katika nyumba ya mwenye hekima
kuna akiba ya vyakula vizuri na mafuta.
kuna utajiri wa aina yoyote. Imefika hapo.
Nasema lakini mtu mpumbavu
Lakini yule hajui kuinvest anaitwa
hutafuna.
Yolo, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Nyumba ambayo ni ya mtu aliye na hekima, an investor, spiritual or physical, inakuanga na nini?
Nasema kuna
Inakuanga na chakula, inakuanga na amani, inakuanga na furaha, inakuanga na pesa, inakuanga na kuona ng'ambo. Hiyo ni nyumba ya nani?
ya mwenye hekima, ya mwenye hekima
Soma kwa sauti, nyumba ya nani? Mwenye hekima ni ya nani? Ni investor, mwekezaji.
wekeza.
Huyu ni mtu mwenye hekima. Mtu mwenye hekima nyumbani kwake hakukosi hayo mambo yote: chakula, mavazi, magari, maisha mazuri. Lakini mtu ambaye si mwekezaji, na mimi nasema nini?
Mtu mpumbavu
Mtu mpumbavu.
hutafuna vyote alivyo navyo,
Utafuna ni kukula. Kutafuna yani kukula sasa. Maana inasema mtu mpumbavu.
hutafuna vyote alivyo navyo.
There are people who do not know how to save. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu hawajui kusave, wakipata pesa wanaitumia yote. Angalia hapa. Ukisoma vitabu vingi na mahistoria mingi ya wazungu, utasikia wazungu wakisema ndio wakuje watue Afrika, waende Kenya, Tanzania, Uganda, sijui Sudan, walifanya investment ya 5 years. Waliwekeza pesa ama walisave ndio watembee Afrika yote for 5 good years. Hao wazungu. Aenda tu soma vitabu na hata Mungu unaona. Miaka 5 ndio watue Kenya. Sasa sisi Wakenya tunaona wazungu wako na pesa mingi. Hata ukiona mzungu unaanza kujidharau. Unasema yule mzungu ni kama tu mdogo wa Yesu. Na sio hivyo, ni akili ya kuinvest. Alijua he cannot tour Africa without saving, without investment. So akaanza saving 2026. Na atakuja Kenya, hapa Kenya atakuja 2031. Akaanza saving. 2031 atakuja hapa Mombasa, Kenya, Nairobi, akae for one week. Aende Tanzania, akae for one month. Aende Sudan, akae for 2 months. Atoke pale aende zaidi. Hivyo hivyo azunguke na ile pesa aliweka kwa 5 years. Tukuje kwetu. Kwenda Mombasa hapa. Sio Afrika, ni hapa Kenya na ni kwetu. Haleluya. Desemba, Novemba, Oktoba, hapo ndio watu wengi wanaanza kupeleka familia huko. Uliza mtu yeyote amewahi enda likizo Mombasa, akakaa kwa hoteli, Akakaa siku 5 ama wiki 2, muulize alifika mahali pale aje, atakwambia 2026 ilipoanza, haleluya, nilikuwa narusha 3,000 kila mwezi mahali ya kwenda Mombasa Desemba. Hata mwezi shuka mwandike mahali mwende Mombasa. Ningekuwa wewe ningesema nimekasirika nitaanza kusema. Atakwambia mimi kila mwezi nilikuwa najinyima hii naweka 5,000 kila mahali ili tuende pale wapi Mombasa tukae na familia siku 5. Na wewe uko hapo ukisema ikifika Desemba hata ile pesa ya kununua unga ya chapati itakuwa ni kama muujiza kupata. Why? Kwa maana kuanzia Januari kukula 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 mpaka Desemba. Anza kuomba msaada. Hata kwenda ushago, wengine wakienda Mombasa wewe unaenda ushago. Na ukifika ushago wakati wa kurudi lazima mama auze kuku upate pesa. Saving, invest. Ndio kama wanabadilika watu usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu unaweza kosa kupata yale mapato makubwa ya msingi, si uende ununue kale kachupa ndio ukate hapa juu, ama uchomelewe na hawa na hapa juu upate shika kitu. Alafu tu kila siku ama kila wiki, si make sure tu umerusha kitu mahali pale. Alafu ufunge macho, hata mtu agonjeke, hata nani. Hiyo ni saving yangu tu ya Disemba, hata kama hautaenda mbali kama Mombasa. Haleluya. Kama unakaa Joska, huyo ni zako. Toka Joska na mama na kale na kamtoto kenu na mwende tu pale Last Village. Pale Last Village kutoka hapa na motorbike 150 mufike. Mwende mpate room imejengwa na makuti. Iko huko juu. Muulize inalipishwa aje, mwambiwe 9000. Hiyo ni lunch, supper na nini? Na breakfast inclusive. Na ndio uambiwe you are able to use our facilities. Facilities inataka ni wapi? Na swimming pool. Kuna swimming pool hapo. Kwa hiyo huyo ni Sako na ni mama. Sako amevaa kinyasa, mama amevaa nini? Kinyasa. Kila asubuhi wanaenda wapi? Kwa swimming pool. Mkitoka swimming pool kuna pool table ile ya kufanya hivi. Hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapiga pool table ukiwa na mama mnapiga napiga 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 napiga. Jioni inafika, mnaenda mnalala. Kesho mnaamkia. Siku tatu umetumia 15,000. Ukirudisha mama hapa, hata kama jamii kuita ndani, atakuita kwa wakati. Hiyo ndio maana wazungu wanaishi miaka mingi, Waafrika wanaishi miaka kidogo. Kwa maana tumelelewa na ule wokovu wa kujua mchungaji kama mimi nikionekana swimming pool ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani I do not have feelings. Mimi sina emotion, mimi si mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zile vitu vizuri zote zimetupwa kwa watu wengine, lakini kwa watu wa Mungu wamepewa limitation. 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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And because we do not know how to save, how to invest. Sema kwa sauti kuanzia leo.
Kuanzia leo Yesu ni uwezo wa kuipenda katika jina la Yesu Kristo.
Yesu nipe uwezo wa kuinvest katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo maandiko yanasema mjinga mpumbavu anatafuna vyote, lakini mtu mwerevu kwa nyumba yake kuna nini? Kuna chakula, kuna mavazi, kuna vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni vizuri mwelewe mambo kama haya. Ya mwisho nisomee Ecclesiastes 11. Spiritual investment naendelea nayo Sunday kwa sababu ya wakati. We have just one hour here. Mhubiri 11 mstari wa kwanza na wa pili.
Maandiko inasema kuanzia mstari wa kwanza, tupa mkate wako juu ya maji, kwa maana baada ya siku nyingi utaupata tena.
Rudia.
Nasema tupa mkate wako juu ya maji.
Mhubiri 11 mstari wa kwanza. Kila mtu apite pale. How excellent is your name, O Lord, my God. How excellent is your name, O Lord, my God. How excellent is your name, O Lord, my God. How excellent is your name.
Hata mimi nitajaribu sana mwaka hii. This year 2026. Sitaachwa nyuma. Hallelujah. There is something which is good like eating while investing. Tukauka kama wale wakamba wa kule kwetu wanajua kuwekwa wamekauka, unaona kama mzee kuna milioni 1 kwa benki, lakini hata kukula vizuri ni shida. Ni shida, lakini pesa iko wapi? Ndio baba nani? Mpaka watu wanaguess kama uko na pesa na uko nayo. It is good to eat while investing. Ni ngumu, lakini nimekuja kuona ni rahisi. Haleluya. Nilikuwa nikijiuliza ni kwa nini katika high festive seasons kama mwezi wa 8 kwenda mpaka Disemba unaenda unapata ati bookings za ndege zimejaa, bookings za SGR zimejaa. Imagine saa hii unaweza shtuka ukienda kuangalia ndege uambiwe ilijaa ati mwezi wa pili. Hii sasa tu. Kuna watu sasa wamebook ndege wamejaza na wanaenda mwezi wa 11. SGR ile moja na kwenda Mombasa na SGR nafikiria ile economic ni 1000 tu. Kweli. Lakini unaenda upate 1000 tu kwenda tu peke yake. Utapata imebukiwa na imejaa. Unataka kwenda mwezi wa 4, watu wa February wameshabook kwenda mwezi wa 4. I tell you for free. Hebu jaribu. Iko kwa online. Fungua hapo, kubook SGR. Utaenda upate zile slots zimebakia mwezi wa 4 ni moja ama mbili, ama ziko all full booked. Kwani hao wanakulipa kuna miguu ngapi? Wako na macho ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tuko tukienda mbinguni. Ninyi mnajua vile mbinguni wekeza ni mbali. Mnajua vile ni mbali. Si kwanza na kwenda hapa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hadi April, Pasaka, SGR zote zimejaa. Kwani hao wanaijaza walitoa kile wapi? Waliambiwa vile na waambiwa. Na walielewa vile ambavyo naona wanaendelea kuelewa. Haleluya. Kujitoa hapa opa uende mpaka SGR. Ni hizi Super Metro ikuweke mahali pale, uingie ukaguliwe, uingie kwa SGR. Wewe ukiangalia wanyama, hata kama utafika Mombasa na urudi the same day, haina problem. Si umeshasafiri. Piga tu raundi moja pale, kuna beach moja Mombasa inaitwa Pirates, ni ya bure public. Hiyo ni pesa yako chochote. Unaenda unapata wazungu wamejaa, Waafrika uone life kidogo. Ndio ukikuja kwa Yesu, ukiambia Yesu nipatie pesa. Haleluya. Hata Yesu anajua kisha pesa kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Haleluya. Victor, tuko pamoja. Fanya kile kitu ambacho watu wanafanya wanaendelea. Kama ni mambo na SHA, serikali inasema chukueni SHA. Ili kuacha kusema ati SHA ifanye na unaweza kuwa opposition kama wa serikali. Wewe toka huko uende na siasa, lipa SHA. Kaa na SHA. If anything happens, hautapigia Kalonzo. Hautapigia Gachagua. Utaenda pale mahali uitishe pesa, utaanza kusema ni utaisha naye. SHA itakulipia. Kwa mtu mwenye unajua nini inaendelea dunia hii. Wacha kuachwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile vitu za huyu bibi yake katika alivunjika mkono mfupa. Angekuwa na SHA aenda kanisa 160,000. Ilikuwa ngapi? Ilikuwa pesa ngapi? 120,000. Wewe ulitoa pesa ngapi wewe 120? Ulitoa kitu? SHA ilisimamia. Haungekuwa nayo. Ni harambee tumeweka hapa. Ni harambee tumeweka, si kweli? Na WhatsApp group, si kweli? Tukweli wale wamefunga macho na ndugu wa kwa kila mambo ya siasa simameni. Na wewe ujue kana kwamba ukikosa mpunga kwa meza, wewe na Mungu wako ndio utalala njaa. Sio serikali ya opposition ya serikali. Sasa kukue kugumu, kukue kurahisi, you must work on your behalf. Don't depend on people. Ulikosa kuamua ukafanye kazi, ukilala njaa wewe unaumia, si wale watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka akili. Maandiko inasema mstari wa kwanza na wa pili kwa Mhubiri 11.
Nasema tupa mkate wako juu ya,
Tupa mkate wako juu ya maji. Invest. Weka pesa yako kidogo mahali.
kwa maana baada ya siku nyingi
Kwa maana baada ya siku kidogo ama nyingi utaupata.
utaupata tena.
Invest. Tupa pesa mahali. Wekeza Utapata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And that is how we can make me billionaires here and millionaires here in the church. That is the only way. There is no any other miracle. Hata nikiwaambia pokeeni muujiza, muujiza if you are not working, it is baseless. It is foundationless. Haitasimama mahali. A miracle comes where there is a path toward that miracle. Kama unafanya kazi na kuambia pokea muujiza kwa kazi yako, ndio itakuja. Why? Kwa maana kuna kazi inakuja kuleta. Lakini if you are not working, hiyo miracle itaenda wapi? Itaenda wapi? Itaenda wapi?
Enda na hiyo.
Ah, Bwana Yesu atukuzwe zaidi. Where will that miracle go? Lakini unafaa unafanya kitu kadogo, ndio muujiza ukiachiliwa unapata nafasi ya kwenda hapo. Tupa mkate wako kwenye maji. In other words, soma mstari wa pili.
Mstari wa pili unasema wape sehemu watu saba
Wape sehemu watu saba na hata wanane.
na hata wanane, kwa maana hujui ni baa gani litakalokuwa juu ya nchi.
Mayai iwekani, Mkikuyu anasemanga mayai haiwekani kwa kikapu moja. Hapo mhubiri alikuwa anaambia watu kama nyinyi, invest differently. Weka hapa KCB 100,000, weka hapa Equity 3,000, weka pale Tawasako elfu zingine, weka kwa ile chama ingine ya wazee elfu zingine. Haleluya. Anawaambia wekezeni mara saba mahali tofauti, hata ikiwezekana mara nane. Kuwa na miti nyingine mnaendanga chama ya kila mwisho wa mwezi mnatoa 5,000, hiyo kuwekezea hapo 5,000 zako. Mahali pengine mnatoa 3,000 weka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo juu kaambiwa tupa mkate wapi? Kwa maji. Kwa maana kwa siku chache ama nyingi utafanya nini?
Utaupata tena.
Sasa niambie Mkristo ukihubiriwa injili ya kwenda mbinguni, alafu hakuna matendo, alafu you are just there, hata injili haitakuwa tamu. Injili inakuwa tamu wakati ambapo you come to church, haujakuja kwa sababu umekuja kupokea kitu. You have come to worship only God because you have money, you have family, you have wealth. Sasa wewe umekuja kuinulia Mungu mikono. Lakini kama nikiuliza watu wengi kwa nini wamekuja church, kuna watu wamekuja wapone, wengine wapate na kazi, wengine wapate pesa, wengine hii mambo kama hiyo. Lakini nitafurahia tutafika mahali ambapo tunaenda kanisani peke yake kuabudu Mungu bila kumuitisha chochote. That is my happiness. And I'm longing to see that day. Hallelujah. Na Roho wa Bwana atakuwa ameshuka kwa upesi sana. Kwa maana hao watu wako hapa wako na lengo moja, nia moja. Ni kama Matendo ya Mitume 2 na mstari wa kwanza ili inasema walikuwa na nia moja kwa roho moja, na wakati waliingia kwa roho moja, Roho Mtakatifu alishuka na walianza kuongea na ndimi wote. Nia moja, nia yetu moja ni kumuita Mungu, si kuja kuitisha vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacheni nifike hapo kwa sababu ya time. Next Sunday nitaendelea. Hiyo nimeongoza ni physical investment. Kuna spiritual investment. Kwa maana lazima ziendane zote na Mungu atubariki sana. Kwa hivyo malizia na pale 21:5 of Proverbs. Tumalizie hapo na Mungu atubariki sana. 21:5.
Yes. Ni Mithali 21 mstari wa 5.
Inasema hivi.
Andiko inasema mipango ya mwenye bidii huelekeza kwenye faida.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Soma tumalizie huo mstari.
Nasema mipango ya mwenye bidii.
Mipango ya mwenye bidii. Mipango ya mtu mwenye bidii. Hata wale wanaongelesha online, you must work hard. Kama kuna mahali kuna fake life ni kwa TikTok. Fake life. Social media hii imejaa fake life. Na ndio maana watu wengi wako depressed, wako kule nani Mathare. Kwa maana unaona mtu ako na kidogo unafikiria ni yake alienda haya, utakuja utie bidii upate yako na njia zote zile zote mbaya. Uingie kwa vikundi mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu anapiga picha aweke filter, uone anakaa mzuri, kumbe sio mzuri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine apige picha ajiweke Dubai, wewe fikiria kwa Dubai, mwanzo kusema kai, nilisoma na huyo ameenda Dubai sijaenda na yeye hapo hapa tu Nairobi hapa. Ni vile amefanya ukarabati. Hiyo kitu ikuume, ikukule, ikukule ili unaenda Dubai mpaka uingie kwa mambo mabaya. Nyinyi watu wa TikTok na Facebook, live your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Imejaa fake life. Kuna vitu zinaitwa filter zimekuja. Nikiwa mweusi hivi, ninaweza nibandike nikuwe mweupe. Mwanzo kusema ni sasa ni bleach. Unajua bleaching ni ajabu. Inaweza kutengeneza huku lakini huku kwa vidole. Ibaki tu sura yako na rangi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo kukaa msifanye. Mtu mwenye bidii anafanya namna gani?
Anasema huelekeza kwenye faida,
Uelekeza kwenye faida. Ehe.
kama vile kwa hakika pupa huelekeza kwenye umaskini.
Ehe. Pupa. Pupa ndio ni nani? Lazy person. Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye bidii saa zote huelekezwa kwenye faida, lakini a lazy person anaelekezwa kwenye
Maskini.
zitanifu. Tusimame sisi wote. Tusimame sisi wote. Tusimame. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Hakika, hakika Bwana, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote maisha. Nataka tuombe mambo matatu. Ombi la kwanza, tunaomba breakthrough ya kuinvest. Kuna watu wako na hawana breakthrough ya kuinvest, ni ngumu. Kuna mpaka katikati yao, kwa maana wao wamezoea kutumia kutumia kutumia, hawananga ile hata kidogo ya kuinvest. Namba 1 ni hiyo. Namba 2, nataka tuombe hiyo kitu ya kuinvest. You cannot invest nothing. You must invest something. Mpaka uwekeze na ubaki na kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uinvest kitu na ubaki na kitu kingine. Hiyo ndio ombi la pili. Ombi la tatu. Sikiliza. Ombi la tatu. Sema eh. Ombi la tatu nataka upange, hata kama you are single, you are not married. Wewe mwenyewe ujipende. Sawa sawa. If you are married, wewe ni mwanaume ama ni mwanamke na uko na familia, ikuwe ni prayer item issue 2026 utajitreat, utajipeleka mahali. Wow. Imagine for the first time ever. Bwana Yesu asifiwe sana. For the first time ever unapeleka familia yako mahali siku mbili tatu na mnarudi. So iandike mahali kama prayer item, unasikia wewe? Prayer item. Hata kama you're not married, wewe jipeleke. Omoni tuko sawa sawa. Wewe mwenyewe peke yako, take yourself somewhere, treat yourself well. Wekeza. Niangalie, wacha kuangalia chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ameandika hiyo kitu mahali, kwanza piga mahesabu vizuri sana. Haleluya. 2026. Inua mikono tuanze na ombi la kwanza. Sema Bwana Yesu, nipatie na uwezo, nipe uwezo wa kuwekeza. Kinachonizuilia usiwekeze leo niondolee, leo niondolee. Nashirika na uinue sauti. Mwambie Bwana Yesu, ondoa chochote kinanizuilia kuwekeza. Investment from today, it will be the order of the day in this church. Watu watainvest kwa mabenki, wengine kwa chama tofauti. Ningekuwa wewe ningeinua mikono juu zaidi na niombe bila mchezo, niambie Yesu, it is my prayer and I pray today, my Father, you can give me that wisdom and the power to invest. And from today nitaweza kuinvest bila kuangalia nyuma, Bila kuishiwa, bila kukosa kitu cha kuinvest. Na kile kimenizuilia muda mrefu isikuwe investor. Leo ukiondoe, leo ukiondoe, leo ukiondoe, leo ukiondoe. Kama ni madhabahu ya nyumbani leo vunja. Kama ni watu wameniwekea vitina leo waondoe. Kama ni laana iliyowekwa kwangu leo ondoa. Yesu Kristo, nimekuja kwako na nimefanya ombi hili nikiwa serious. Na kana kwamba naomba mwezi wa pili, wiki ya kwanza nitaanza kuinvest, nitaanza kuinvest katika jina la Yesu Kristo. Kupitia investment hii nitainuliwa, nitabarikiwa. Somebody pray for your children to invest. Omba watoto wako wawekeze, omba wazazi wako wawekeze, omba maisha yako kwa kuwekeza katika jina la Yesu Kristo. Unaoniangalia kwa mringa na waombea maombi haya, hata nanyi mkainvest, anzeni kuinvest, wekezeni mahali kwa biashara, ni kwa maana Mungu ni Bwana. Inua sauti ya Bwana Yesu, leo nimeapa ya kwanza, I shall be investor. Nimejiandika investor number one is me, investor number one is me, investor number one in Kenya is me. Nitainvest no matter the matter. Somebody make a prayer. Pray for your children to have this knowledge of investment in the name of the Lord. Ningekuwa ningeinua sauti na mikono niambie Yesu, from today, from today, I am in agreement with you, my Father. I want to be investor number one. I am in agreement with you, my Daddy. Help me to invest from today. I am in agreement with you, my Father. The spirit of eating whatever I get out of it, let it die completely. In the mighty name of the Lord. The spirit of spending more than I earn, let it die from today. In the mighty name of the Lord. And give me the ability to save. Give me the ability for investment, my Father. In the mighty name of the Lord. I pray for that ability. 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 In the name of the Lord. In the name of Jesus. Nataka ushikanishe hii maombi na maombi ya kupata kitu cha kuwekeza. Ambaye Bwana Yesu akupatia pesa, akupatie ile itabaki uwekeze mahali. Asikupatie just enough for consuming, for consumption hapana. Asikupatie peke yake ile inatosha consumption. Akupatie mpaka ile itatosha na uwekeze ingine na maisha yaendelee. Hata nami mchungaji, naomba hayo maombi sasa. This is my year. This is my year to get more than enough. To get more than enough. Nipate zaidi ya kile nataka. Nipate zaidi ya kile nataka. I pray that the Lord, you may hear my prayer. Let you shake my blessings. Let you give me shaking blessings. Zile zitajaa, zitashekiwa. Leo nikabidhi Baba kwa uwezo wa Yesu Kristo. Oh my Father, I pray that you may hear my prayer. Oh, inawezekana. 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 Nasikia kwa kiroho. Naona kwa macho ya kiroho kuna watu wametolewa kwa level fulani. Kuna watu wanang'olewa level ya chini. Kuna watu wanang'olewa level ya chini. Kuna watu wanang'olewa level ya chini kweli. Naona, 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 pray, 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 pray. Kuna miujiza iko ndani ya njia. Itakuja kwako na familia yako na watoto wako. Hautakuwa yule mtu ambaye ni wa kuomba. Utakuwa mtu wa kukopesha, sio wa kukopa kila wakati. Maisha kukopa ikashindwe, maisha kukopa ikashindwe. Sikuumbwa nikuwe mtu wa kukopa. Nimekataa kukopa kopa, nimekataa kukopeshwa. Naomba nikawakopeshe mataifa katika jina la Yesu Kristo. Kataa maisha kukopa kopa. Miaka yote umekopa, miaka yako yote, siwaambie Mwenyezi Mungu nisaidie, hata mimi nikakuwe mtu wa kukopesha katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Hii ya mwisho ni very serious. Utaivuruga mpaka wewe mwenyewe unakuwa unakupigia simu na kufunga. Na kuuliza, how have you planned? What are you plan? What are your plans? Umepanga wapi? Unaenda wapi? Ni Naivasha. Naivasha ni hapa. Ni Nanyuki. You must open your mind through that. Ni wapi unaenda? Ni Machakos. Ni wapi pale unaenda? Nataka uchukue nia yako na uandike kana kwamba this year you want to treat yourself or your family. Wawekee ka treatment kazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. And then Mungu atafungua hiyo njia. Nataka tuombee hiyo ya mwisho na tumalizie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uandike mahali, wait somewhere. Kama utaenda December, mwezi wa Julai, hii inaitangwa declaration. We are going to declare what we say today. Itatendeka huo wakati. Andika mahali, by God's grace I will save and I will take myself somewhere. Nikakuwa na wakati mzuri na Mungu wangu nikimrudishia shukrani. I will take my family and myself somewhere. Hii si mchezo. Unaweza pigiwa simu na boyfriend akwambia leo uende Mombasa. Ushangae nakwambia kwa nini? Kwa maana hii neno limemvuruga. Si lazima ukuwe umeolewa. You can be having a boyfriend ama girlfriend. Akushtue. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama mtoto wako, mtoto akushtue. Akushtue kwambia mama jiandae. Eh? Tiketi ya ndege ni hii. Si ni kweli? Is it true? What's your name? Huh? Amin. Alim. Pamoja na Arsenal. Unapenda Arsenal? Haya. Wow. High five. Umenishtua. Weka mikono juu kila mtu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Nimeapa vile wengine wanafanya, nitafanya hivyo ili mwaka hii niende mahali kando na mahali naishi nikakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Fungua malango ya fedha katika jina la Yesu Kristo. Kwamba haya maombi ukiwa very serious, ambia Mwenyezi Mungu unaweka maagano leo na kana kwamba hautamaliza mwaka hii kama miaka ingine yote. Weka mikono juu na mwambie Bwana Yesu, inawezekana kwa maana niko na imani, inawezekana kwa maana ninaamini, kana kwamba mambo yote yanawezekana kwa neno lako. Hii itakuwa ni mwaka yangu ya kumalizia nikiwa mtu mwingine, kwa baraka amebarikiwa, ameinuliwa. Sitakaa maisha ya kuniambia, sitakaa maisha ya mateso mateso, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu zako na mkono wako ya kipekee ukuwe pamoja nami. 2026 is my year. I shall eat while investing. I shall eat while investing. I shall eat while investing. I shall enjoy while investing. In the mighty name of the Lord. My Father, I bless you. Nitaenda Mombasa, nitaenda South Africa, nitaenda Uganda, nitaenda Zanzibar, nitaenda Amerika kwa uwezo na mamlaka ya mbingu kupitia maombi ya saba. Pray, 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 pray. Pray for your husband, pray for your wife, pray for your children. It can happen to one of you, either to your child, either to your wife or your husband. Baba, pray to your child, pray for your creator, pray you.
Kupitia uwezo wako, tunasema neno lako ya kwamba yote inawezekana kupitia uwezo wako, kupitia kibali chako, kupitia neema na kibali. Baba, naomba Yesu, mwaka huu utakuwa mwaka wangu Yesu.
I am serious. The Lord is doing.
Yesu unaweza kuwabariki wangu Yesu.
Ya kuwafundisha Baba, jinsi ya kusifu Baba,
Watakuinua,
Uwezo Baba, jinsi ya kusifu Baba, kaka yetu Baba
watakuinua,
Katika jina la Yesu Kristo.
aliyefanya kitu Baba,
watakuinua.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe
Yesu Yesu.
Oh, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu. Haleluya, wewe ni Bwana, uinuliwe, uabudiwe. Haleluya, utusaidia, utubariki, wewe ni Bwana. Amen. Amen. Kuja mama nikuombee. Just come here. I want to pray for you. Kijana kuja. Just come here. I want to pray for you. Kuja. Kuja. Kuja na huyo mtoto. Kuja sister uko pale nyuma. Yes, you just come. I want to say a word for you. Kuja mwenye uko nyuma umejiweka kitandani. Just I want to pray for you. Yeah, to pray for you. Yes. To make a prayer for you. Ukikiwa hapo, endelea kutafakari hayo mambo niliongea, na endelea kuambia Bwana Yesu aitumie na ikuwe hivyo. Mungu akubariki sana, umesimama nasi katika maombi haya na katika ibada hizi. May God bless you. Online viewer, tuko pamoja na wapenda na waombea. Tukutane tena Jumapili masaa kama hayo, na Mungu atakubariki. God bless you and have a wonderful time. Amen. Kidogo mikono niombe.
Moja moja kuja. Shikie na hiyo wangu niende hivyo venye imesimama.
Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo, mama huyu namwombea neema na kibali. Yesu Kristo 2026 hatalia, hataumia, hatahangaika. Amekuja hapa akiwa na hitaji katikati ya wiki na tukaomba, na alipopiga simu jana akasema kweli umejibu sawasawa na vile tuliomba. Mahali.